Kumbuka kusubscribe na kushare.
Ya leo kama tulivyokuwa tumetoa tangazo letu toka tarehe 14 mwezi huu. Kwa hiyo dokta, kama unanisikia, karibu sana tusiwe na maneno mengi sana, tukusikilize ili tuweze kupata faida. Karibu sana Dr. Majabeni.
Asante sana. Nasikika vizuri?
Ndiyo.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha na bila kupoteza muda tuanze. Hapo mtakuwa mnanisikia eh? Nashukuru sana, nashukuru sana kwa komenti zenu. Basi bila kupoteza muda, nipende kuwashukuru waandaaji wa kamati na hasa katika swala letu la mwendelezo wa kujifunza zaidi juu ya elimu ya utafiti, na lengo kubwa ni kujifunza kutoka kwa watu tofauti tofauti na kuhakikisha tunavuka kwa pamoja kama Watanzania na kama wanafunzi ambao tumetoka Tanzania tumekuja kusoma China. Basi kwa leo napenda kuwaletea kwa kile ambacho nakifahamu na nimeweza kukiexperience kwa muda juu ya swala la uandishi wa utafiti hasa katika upande wa review na hasa katika kitu tunakiita systematic review and meta analysis. Nitachukua dakika 5 kuweza ku review baadhi ya vitu ambavyo tulishajifunza ili tuweze kupata connection, ili tusione kwamba ni kitu kipya. Kwa kifupi ni kwamba Dr. Ezekiel alishaweza kufundisha juu ya systematic review, lakini Dr. Grant pia aliweza kuelezea jinsi ya kufanya review. Kwa hiyo hapa kuna kitu tu kimeongezeka tunakiita meta analysis, na nitaenda kuelezea kwa kifupi jinsi gani au kurahisisha au mimi ambavyo niliona ni rahisi. Ilichukua muda mrefu, lakini mwisho wa siku nilivyokuja kukaa nikafanikisha, nikaona kwamba ninaweza nikarahisisha vitu na nikaweza kuwarahisishia pia wengine kuweza kujua. Kwa hiyo tutaenda kujifunza juu ya msingi na njia ya kuweza kuandaa systematic review and meta analysis. Be aware kwamba hapa kuna vitu viwili tofauti. Kuna systematic review ilishaelezewa, though nitaireview kwa haraka, na kuna nyongeza ya meta analysis. Sasa ndugu zangu, tunafahamu katika utaratibu wa utafiti, katika kitu chochote tunachotakiwa kukifanyia utafiti kipo katika ngazi fulani. Tunapoona watu wanaofanya case report, kama tulishasikia na hisi kila mtu anajua, hata ukienda kusearch topic yako online utakutana na kitu utakutana na case report, utakutana na review, utakutana na research articles. Umeona? Kwa hiyo tuna ngazi. Kwa hiyo nipende tu kuelezea hii picha inayoonekana mbele yenu ni kwamba hii inaitwa quality of evidence. Ni kwamba tunapokuwa tunafanya systematic review inakuwa ni ngazi ya juu ambayo taarifa zake zinakuwa zipo nyingi na zinakuwa zimekusanywa kwa utaratibu maalum. Hii ndio inayopelekea kwamba evidence of quality iweze kuwa juu zaidi, kwa sababu inakuwa imeminimize kitu tunakiita bias. Kwa wanafunzi wengine naamini ambao wanakaa lab kufanya kazi au kufanya hizi tafiti zinahusisha lab, wanaweza kuwa wanaelewa wapo katika level ipi, wapo katika level ipi. Kwa hiyo nipende tu kuwatambulisha kwamba mtu anayefanya systematic review Majibu yake au matokeo yake yanategemewa sana na yanaweza katazamwa sana kwa sababu yanakuwa yamehusisha taarifa nyingi sana, lakini hizo taarifa zinakuwa zimekuwa zipo filtered, yani zinakuwa zimechambuliwa na zimeandaliwa kwa utaalamu maalum, kwa utaratibu maalum, ili kuweza kuhakikisha majibu yanayotoka yana affect large scale. Nitatoa mfano kwamba endapo kama mtu anayetaka kufanya utafiti kuja Tanzania, unajua China wanalima kahawa, lakini Tanzania tunalima kahawa. Mtu anayekuja Tanzania akaonja kahawa ya Tanzania akasema kahawa ya Tanzania ni nzuri, hawezi kuandika akasema kahawa ni nzuri, atasema kahawa ya Tanzania ni nzuri. Lakini mtu anayetoka hapo akaenda China, akaenda nchi nyingine, akaenda nchi nyingine, akaonja kahawa, akaja akafanya review ya kahawa. Mfano kama alikuwa amekunywa kahawa labda akapata faida fulani, labda kahawa ilimuondolea usingizi, eh? Kahawa ya Tanzania ilimuondolea usingizi, lakini kahawa ya China haikumuondolea usingizi, sijui kahawa ya wapi hivyo ikae na matokeo tofauti. Hawezi kupata matokeo ya sehemu moja akatoa majibu ya kuaffect large scale. Hapana. Ili aweze kutoa majibu yanayoweza kuaffect large scale, lazima aweze kwenda maeneo mengi, aweze kukusanya taarifa nyingi, alafu aweze kuona matokeo yake. Kwa hiyo ndo maana systematic review, una review vitu vingi lakini kwa utaratibu maalum. Hii picha nitaielezea kwa haraka haraka, niliiweka hivi, ndio kitu ambacho nilikuwa nakielezea kwamba ukiwa na article nyingi tofauti tofauti inatengeneza noise, unashindwa kuelewa uamini kipi. Lakini unapoingia kwenye systematic review inakusaidia kuweza kupata evidence. Why? Kwa sababu utakuwa una large scale of data, kwa hiyo matokeo yanayokuja kutoka yana affect large scale pia. Kwa hiyo inabidi tuelewe, mtu anayefanya research kwenye hospitali yake akakusanya data labda za wagonjwa 200, 300, majibu anayotoa hawezi kuja kusummarize kwamba duniani kote wanaotakiwa wapate treatment fulani, kama alikuwa anataka kujua treatment fulani, inakuwa ni ngumu. Lakini mtu akifanya review aka include hiyo article yake, aka include article nyingine ambayo inafanana na hiyo nchi nyingine na nyingi, na hapo tutakuja kuangalia sio kila article ambazo tunazi involve katika systematic review, utaona hapo mbeleni. Kwa hiyo hii picha inaonyesha sehemu mbili. Tunahitaji tuwe na data nyingi, lakini tuweze kupata matokeo au kusummarize matokeo yake kwa systematic manner. Umeona? Na tunapokuja katika swala la systematic review kama nilivyosema na lilivyokuwa limeshatambulishwa hapo mwanzoni na Dr. Ezekiel, alielezea vizuri na sitakaa sana katika upande wa systematic review. Tunajua kwamba it is a scientific approach to collect evidence using pre-specified method to minimize selection bias. Yes. Kwa hiyo kama utajiuliza, yani kama utajiuliza au profesa wako akikuita akakwambia naomba ufanye review, ni tofauti na profesa atakayekuita akakwambia fanya systematic review. Review kama alivyokuwa amefundisha Grant, Dr. Grant alifundisha vizuri na kitu ambacho alikigusia, aliweza kugusia utaratibu wa kuweza kutengeneza review, na huko mimi sitaenda, nataka tu nieleze utofauti wa review na mtu akikwambia systematic review. Systematic review kuna utaratibu maalum ambao tutakuja kuona ambao alishaufundisha, naitwa PRISMA. Utaratibu wote kwa nini tunaufuata? Tunaufuata ili tuweze kufanyaje? Kuminimize bias. Yaani hicho ndio tunatakiwa tuelewe kwamba to minimize selection bias, kwa sababu tunatumia utaratibu fulani wa kuweza kuselect study, kuweza kuselect method na kila kitu. Kila kitu tunakifanya kwa kutumia selection, sio kujiamulia. Umeona, sio kujiamulia, lakini lengo lake ni kuweza kuminimize bias. Hiyo ni hasa hasa katika upande wa systematic review. Sasa tukija katika meta analysis, ni additional, Ni addition ambayo kuna mtu anaweza akafanya systematic review akapublish, kuna mtu mwingine anaweza akafanya systematic review and meta analysis. Sasa meta analysis tunaita ni statistical procedure used to quantitatively combine results. Kumbuka mtu anayefanya systematic review, end result ni qualitative analysis, yani anafanya qualitative analysis, yani anasema nimepata kitu fulani kwenye study hii, nilipata study hii, nikapata kwenye study hii na majibu yakawa ni haya, narrative, kamaliza. But unapokuja kuinvolve meta analysis, tunaenda sasa kuinvolve statistic way ya kuhakikisha majibu yanayotoka yanatoka kwa mfumo wa namba na tunaweza tukainterpret ili tuweze kujua matokeo ya review yako ambayo ulikuwa unaifanya. Hapo mbeleni nitaonyesha kwa mifano. Nataka tu tupate picha haraka haraka kwamba systematic review ni qualitative analysis but meta analysis ni quantitative analysis, na nitakuja kuwaonyesha kwa sababu leo nilikuwa nataka pia tujifunze kitu kimoja tunachokielezea hapa katika hizi semina. Tunataka pia wanaosikiliza na wakitoka hapa wakienda kusearch akakutana na title lakini mwishoni imemwandikia systematic review and meta analysis, ajue ndani anaenda kukutana na nini, au anapoenda kukutana na hicho anachoenda kukutana nacho ajue kinamaanisha nini. Kwa hiyo tunakuwa tumepunguza ile kazi ya mtu kuja kuona shida ya kujua vitu vingi. Tunapokuja kuelewa katika swala la systematic review, kuna kitu tunakiita protocol. Tuna kitu tunakiita protocol. Nitakuja kuonesha mojawapo ya journal ambayo unaweza uka submit manuscript yako ambayo labda ni systematic review and meta analysis. Wameweza kuonyesha kipengele cha protocol na wameweza kumention uweze kufuata protocol gani. Kwa hiyo kwa ushauri ni kwamba unapokuwa unataka kufanya kitu kinaitwa systematic review and meta analysis, ni vyema na shauri, ni vyema ukawa unajua unaenda kusubmit wapi, ili kama unajua una journal mbili au moja ambao unataka kuja kusubmit ndio lengo lako. Though wengine wanakujaga kufanya baadaye, anakuja kuangalia labda matokeo yamekuwa hivi, basi matokeo yametoka hivi, basi inaweza ikapelekea aende kwenye journal yenye Q ngapi, labda Q1, Q2 na Q3 huko. Hiyo pia inatokea, lakini ni vyema mtu akawa una goal kwamba ninahitaji kujua kitu ambacho natakiwa nikifanye, end of the day nisije nikarudia hii kazi. Nasema hivyo kwa sababu protocol ni kitu cha muhimu kukifanya katika systematic review, na tutakuja kuona umuhimu wa protocol. Ni kwamba unapokuwa unataka kufanya systematic review lazima uhakikishe umeweza kuregister hiyo systematic review kwenye hii protocol. Why? Kwa sababu unapoanza kuifanya systematic review mpaka unapokuja kuimaliza, hapo katikati kuna mambo mengi unakuwa umepitia. Kwa hiyo sasa protocol ni vile ambavyo utakuwa umeandika kwamba protocol nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hivi, kitaenda kitaenda. Kwa hiyo mwisho wa siku unapokuja kusubmit manuscript yako kwenye journal, wanakuja kuangalia, je, research yako ulioimaliza au tuseme review yako ulioimaliza imeendana na protocol uliokuwa umeandika mara ya kwanza? Maana yake protocol unaweza kaandika mwezi wa kwanza, research ukamaliza mwezi wa tano. Je, hapo katikati umefuata protocol yako mpaka kukamilisha? Ndiyo, kuna matokeo mawili, unaweza ukaifuata, unaweza ukadeviate. Na kama kudeviate, watakuomba sasa protocol deviation form ipo, ambayo utaweza kuja kusema labda katika protocol nilitarajia kufanya moja, mbili, tatu, but throughout nilipokuwa nikifanya analysis zangu nikagundua nikapata moja, mbili, kwa hiyo ile ya tatu haikuwepo, au ukapata mabadiliko au ukaongeza kitu. Hiyo yote inaitwa deviation of your protocol. Hauna haja kurudi kwenye protocol ukabadilisha, no, unaandaa new tunasema new form ambayo inaonyesha deviation, na hiyo inakubalika vizuri bila shida. Nitaonyesha kwa mfano. Tutoke hapo twende kwenye upande sasa wa systematic review kama alivyoelezea Dr. Ezekiel, na narudia kusema hivi ili kama kuna wageni hapa katika nanili yetu, semina yetu, wajue kwamba hichi kitu kilishaongelewa na kilishawekwa kwenye YouTube. Kwa hiyo unapotoka hapo ukaona kuna gap hujaelewa, ni vyema ukarudi pale kwenye YouTube ukaangalia vizuri Na viongozi wetu watatuma linki hapa kwenye magroup yetu ya channel, mtu ataingia ataangalia ili kuweza kusave time. Kwa hiyo PRISMA is a standard for reporting na PRISMA imetokea muda mrefu, ilitengenezwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi inayotumika ni ile ambayo imetolewa ni toleo la 2020. Kwa hiyo ni vyema ukaingia ukisearch hata Google PRISMA systematic, unaweza kusema systematic review PRISMA reporting method, wanakuletea link, unaifungua pale, unaweza ukadownload pale, utaona item zake na checklist zake vizuri kabisa bila shida. Bila shida unakuwa nazo. Kwa hiyo nipende kukumbushia tunahitaji kuwa na PRISMA. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji kufanya systematic review, ni vyema ukajua kitu tunakiita PRISMA. Nimefuatilia article nyingi zinahitaji hichi kitu na wameandika fata mfumo wa PRISMA ili kuweza kutoa ripoti yako. Kwa hiyo kwa mtu anayetaka kufanya systematic review ni bora ukatengeneza folder lako ukawa na hivi vitu ambavyo navielezea. Umeona? Una PRISMA tayari, faili lako liko pale, utajua una tiki ukiwa unamaliza kila hatua na vitu vingine ambavyo nitakuja kuvielezea hapo mbele. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunahitaji mtu awe ana PRISMA. Yes, mtu awe ana PRISMA, na hapo mbeleni tutakuja kuona kitu gani kingine mtu anatakiwa awe nacho ambavyo ni vitu vya muhimu zaidi. Kwa hiyo baada sasa ya kuwa na PRISMA tunakuja kuangalia kile kitu ambacho nilikiongea, na hapa nitakuja kugusia sana katika video mbili zilizofanywa. Nilipenda systematic review kuwekwa sasa hivi kwa sababu inaenda pia kurefer video nyingi ambazo zimepita. Nipende kuwashukuru waliozifanya kwa sababu inasaidia sana kuweza kurahisisha masomo mengine. Aliyoandaa hii, hongera kwako. Basi katika kufanya utaratibu wa kuweza kupata stadi zako, kwa sababu tunakuwa na stadi nyingi. Unapokuwa unaenda kusearch, tuna strategic pia za kusearch. Ukiwa na topic yako kuna strategic za kusearch, either upo kwenye Google Scholar au umeenda kwenye PubMed au umeenda kwenye Science Direct. Huko kote tuna njia za kuweza kujua kusearch ili uweze kupata study zako zote, usimiss chochote. Na end of the day utaweza kusubmit pia search strategic yako pia kwenye journal, kwa sababu wale pia wanataka kuona matokeo watakayoyapata na wao kusearch yanaendana na ulichokisearch. Hii ni kuongeza transparency, lakini pia kuondoa bias. Ni kitu ambacho natakiwa ujue. Nitakuja kuongea zaidi mbeleni huko, ila pia nagusia ili uweze kuona kwamba usimiss chochote. Tunahitaji kujua jinsi gani ya kusearch, na hapa ni kwenye upande wa screening. Umeona, kwenye upande wa screening tuna njia mbili ambazo mara nyingi ukisearch popote watakuletea. Kuna hiyo Lion na Confidence. Hizi ni njia za kuweza kuscreen study zako kuanzia kwenye umezipata mpaka unapokuja huku kubakiza hizo study zako ambazo unaenda kuziinclude kwenye review yako. Nitaelezea baadaye. Ngoja nibaki hapa nielezee kidogo. Katika kufanya screening, mfano umeenda kusearch paper zako, labda Google Scholar umepata paper 50, ehe, umezichukua zote, means umezichukua hizo paper. Unapokuja sasa katika kuanza kutafuta study gani zinakufaa, tuna kitu tunakiita exclusion and inclusion criteria. Alishaelezea vizuri Dr. Ezekiel. Lazima uwe na vitu ambavyo unavihitaji viweze kuwepo kwenye study zako unazozidownload. Kwa hiyo ni rahisi sana. Ni rahisi. Kwa mfano nitauliza, haina haja ya kunipa jibu, ila nataka niulize kwamba unataka kufanya review. Je, utatumia review nyingine kufanya? Means hapana. Kwa hiyo kama umeenda kusearch topic yako zimekuja baadhi ya review, means inabidi ziondolewe, ila kuna level ya kuziondoa. Kwa hiyo ninaomba waandaaji wa hizi semina waje waandae pia kitu kingine cha only jinsi gani ya kuweza Kufanya screening kwa sababu ni somo lingine kabisa. Yaani kuna study nyingine, kuna topic nyingine title unaiona kabisa, title unaiona, mwingine anakwambia hii inatakiwa ni iondoe, mwingine anakwambia inabidi uiache, unaenda kuiondoa kwenye stage ya huko mbele baadaye. Tutakuja kuelezea. Umeona, tutakuja kuelezea kwa sababu nikisema nielezee sasa hivi nitabaki kwenye systematic review peke yake. But nataka nielezee kwamba tuna njia maalum na za kutosha za kuweza kufanya screening, na ni nyepesi zaidi, wala sio ngumu, ni kuelewa tu kwenda na mifano. Kwa hiyo leo sikuweza kuandaa kwenda na mfano katika kipengele cha screening, nilitaka nikiintroduce ili huko mbele tunapoingia deep tutakuwa tuna megua baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu. Kwa hiyo umesha define topic yako, unaijua, umeenda umeisearch, umeenda kwenye hizo section labda PubMed, umeenda Google Scholar, umeenda Science Direct, popote pale Embase, umesearch, umezidownload zote, umekuwa nazo. Kumbuka hapo huja download paper, unaweza ukawa umedownload PDF au mwingine tu ameweza kuchukua article yake ameiweka kwenye Mendeley, ameweka kwenye EndNote, ameweka kwenye Zotero. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza mpaka hapa kwenye screening hapa hauna haja kutafuta PDF. Hapana. Kama utapata sawa, lakini hauna haja kutafuta PDF kwa sababu ukihangaika kutafuta PDF katika hizi hatua za kwanza, mwisho wa siku hiyo article usipokuwa unaitumia utakuwa umepoteza muda, kwa sababu article nyingine ni kazi kuzipata kwa PDF zake. Kwa hiyo nipende tu kutoa ushauri, hizi hatua za mwanzo mpaka kwenye screening, wewe tafuta article uziweze tu kuziimport kwenye nini, kwenye Mendeley au kwenye Zotero au kwenye EndNote, ziwe pale. Zile ambazo tunakuja kuziita full text for eligibility. Kumbuka tuna kitu tunakiita title and abstract. Mpaka hii hatua ya tatu hapa ninapozungushia kasa, hii hatua yote inafikia kitu tunakiita title and abstract. Title and abstract. Kwanza utakuwa unaangalia title yako, unaona hii hainifai, unatoa. Unaenda kwenye abstract unasoma, na article nyingi hata ambazo ni za kulipia, ambazo sio free, abstract unaweza kaisoma vizuri tu, unaweza ukagundua kwamba kuna inclusion criteria zangu zimo humu, ndiyo basi ichukue. Exclusion criteria zipo, yes, unaitoa. Hiyo ni kabla hata hujaenda kwenye full text. Nikisema full text ni kwamba title yako iko vizuri, umeona title yako iko vizuri, abstract yako iko vizuri, lakini haimaanishi hiyo article unaenda kuitumia hiyo study. No, lazima uingie kwenye full text uanze kuisoma. Na kusoma full text pia tuna njia, sio lazima uanze kusoma A to Z. No, kuna njia ya kuweza kusoma full text kwa haraka, una screen kwamba okay, nimefikia kwenye level ya full text, hii study inabaki, hii study inaondoka. Unaona? Kwa hiyo hizi ni njia ambazo tutakuja kuzisoma kwa zaidi hapo mbeleni. Nimekaa makusudi hapa ili tuweze kupata uelewa wa haraka kwamba kwenye title and abstract huna haja kuwa na PDF, ila kwenye full text hapa ni lazima uwe na PDF. Kwa hiyo zile ambazo study zako labda umepata 50 zimekuja kupasi study zako labda 30 hapa kwenye screening, kwenye title and abstract zimevuka hapo, zimeenda kwenye full text. Ili uweze kutoka kwenye full text kwenda mbele sasa, ni lazima hapo kwenye full text hizo study zako au article zako uzitafutie PDF. Na ukishapata PDF zake ndio unaenda sasa kwenye PDF ndani unasoma ili uweze kupata nini? Kuweza kujua hii article nabaki nayo au sibaki nayo. Kuna article nyingine umepata, kuna article nyingine unaweza ukakosa PDF, na hapo ndio utakapoandika reason ya kupunguza labda kwenye title and abstract umekuwa na 30, kwenye full text unakuja ubaki na 10. Sasa hizo 10 zimepunguaje? Unaweza kukuta moja labda uliikosa. Umeona, moja uliikosa. Umeona, nyingine umekuta kuisoma ndani inaitwa inadequate information, hauna information za kutosha. Nyingine umekuja kuingia ndani unakuja kumbe unakuja unakuta ilikuwa ni conference. Na yenyewe ni reason ya kuipunguza. Nyingine umeisoma ndani unakuja unagundua kumbe ni review, pia unaiondoa. Kwa hiyo kutakuwa kuna reason ya kuondoa, ujiamulii tu.
Na hiyo reason ndo vile ambavyo unakuwa umeiweka kwenye protocol kule mwanzoni kwamba nitafanya hivi na hizi. Kwenye protocol utakuwa umeandika kwamba hii ni inclusion criteria zangu na hizi ni exclusion criteria, kwamba hizi reason ndo zitanifanya nichague article na hizi reason zitanifanya niiache article. Lazima hivi vitu vyote uvifuatishe, na zile articles zitakazopita kwenye full text ndo zitakavyoenda huko mbele. Tutakuja kuangalia njia gani zinakusaidia katika kufanya hii process yetu ya screening. Kuna njia nyingi hapa, nimeweka mfano, unaweza ukasearch baadaye. Kuna Lion, unaweza ukaisearch kuangalia, but ina njia nyingi, ina function nyingine ambazo unatakiwa kuzilipia. Unaweza kaangalia hata kwenye YouTube, ni rahisi sana kutumia, ila sishauri kama utaitumia ile kwa sababu iko complex. Nashauri mtu aweze kutumia nini? EndNote. EndNote ni nzuri kufanya screening. Yaani kama alivyofundisha Dr. Grant, ukiingia pale kwenye YouTube utasoma, utaona alivyokuwa anatengeneza folder, alivyokuwa anatengeneza zile folder, kwamba unaweza ukajitengenezea folder kwamba article ninayoiona kwamba ni nzuri, unaituma inaenda kwenye folder fulani. Article unayoiona ina inclusion criteria, unaituma inaenda kwenye folder fulani. Umeona? Kwa hiyo ninaelezea hivi kwa in general, tutapata muda kuja kuonesha process nzima ya screening. Yani screening ni somo linalojitegemea under practical way. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka nitoe introduction ya vitu vingi vya muhimu, alafu baadaye tutavichambua. Nashukuru mpaka hapo. Kwa hiyo sasa tunapokuja kwenye hapa, nahisi nimeelezea, sitaenda zaidi, ninaelezea kwa kifupi ni kwamba nimesema kuna systematic review afu kuna meta analysis and meta analysis, sorry, systematic review and meta analysis ni vitu viwili tofauti, lakini vinaenda sawa. Sio kila uweze ukajiamulia nifanye systematic review and meta analysis, but unaweza ukajiamulia kufanya systematic review kwa sababu systematic review ni narrative synthesis, yani narrative, una narrate, yani unaweza ukakuta una study 50 zina utofauti mkubwa, kitu tunakiita heterogeneity, ni utofauti. Umeona, ni utofauti mkubwa. Ndio maana na kukiwa kuna study 100 ambazo zina utofauti means tunaziita they are not comparable. Study ambazo zinaingia kwenye meta analysis, yani statistical way ya kuweza kutoa result, zinatakiwa ziwe comparable. Nitatoa mfano. Unapokuja kuongelea nitoe mfano kwenye uwanja wetu wa afya. Unapokuja kufanya research ukachukua article 50 na ukawa unataka kuona labda rate ya damu kuvuja wakati wa surgery fulani. Study 50 zote zimeelezewa rate ya damu kuvuja, zote zimeelezea sawa, but lazima hayo majibu walioyatoa hayo yaweze kulinganishwa, yaweze kulinganishwa. Yasipoweza kulinganishwa, hata kama yameelezea majibu yanayofanana, hatuwezi tukayapeleka kwenye meta analysis, kwa sababu software za meta analysis zinahitaji information ambazo zinafanana, yani zinahitaji information fulani ambazo unaweza ukazicompare, unaweza ukazicompare. Kuna swali moja aliulizwa Dr. Ufoa akawa anajibu vyema akasema kwamba mmoja aliuliza kwamba systematic review tunahitaji study ngapi, yani tunahitaji tuwe na studies au article kuanzia ngapi? Nitoe mfano, ukiwa na study moja utaicompare na nini? Ukiwa na study kuanzia tatu inakuwa ni vizuri, kwa sababu unaweza ukacompare result zake. Umeona? Kwa hiyo mbali na kuwa na study za kutosha, ni lazima pia matokeo yawe comparable. Nitatoa mfano kwa vitendo hapo baadaye. Kwa hiyo nielezee vizuri kwa kusummarize hii hapa. High heterogeneity means difference, yani kuna utofauti mkubwa, yani kuna utofauti mkubwa wa matokeo ya studies ambazo umezipata. Outcomes they are very different. Kwa hiyo hatuwezi tukazicompare. Tunahitaji tu kufanya nini? Unafanya narration. But kama una low heterogeneity, kwamba study ulizozipata na result zake, outcomes zinaweza zikawa comparable, yani unaweza ukazicompare, means hapo tunaweza tukafanya meta analysis. Kwa hiyo narudia tena, unaweza ukajichagulia kufanya systematic review, but uweze ukajichagulia kufanya systematic review and meta analysis. Meta analysis itahitaji information ulizozipata ziwe comparable na ili ziwe comparable ni pale ambapo kutakuwa kuna low heterogeneity. Low heterogeneity means less difference, yani kutakuwa hakuna tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo nitakuja kuelezea zaidi hapo. Hapo nilikuwa nataka nielezee vizuri, kuna aina mbili za data ambazo tunazitumia, na kwa wale ambao watakuwa ni beginners, nimeandaa au naweza kusema tumeandaa semina hizi na hasa kwa kuweza kuhighlight baadhi ya vitu muhimu unaweza ukavinote hapo ili uende kuvisearch, kwa sababu simaanishi kwamba semina hizi zitatoa majibu ya maswali yote unayotaka, kwa sababu katika maelezo yetu unaweza ukajikuta unapata maswali mapya, eh? Ukajikuta unapata maswali mapya. Sasa ili kuweza kuepusha maswali yako mapya uliyoyapata na kuto kujibiwa on time, ni vyema vile vitu vya muhimu ambavyo tumevi highlight. Mfano kwenye hii PPT ambayo inaonekana mbele yetu kuna dichotomous outcomes na kuna continuous outcomes. Hizi unaweza ukazinote pembeni kwa sababu zina maana kubwa, zina maana kubwa, zina maana kubwa. Mfano unapofanya research majibu yakatoka, unapofanya research ukapata outcome zako, labda ukasema kwamba damu katika surgery hii damu ilivuja au haikuvuja. Umeona? Umeona damu ilivuja au haikuvuja. Umeona, hiyo inakuwa ni dichotomous, means una yes au no. But unapokuja unasema damu au mtu alikaa hospitali baada ya surgery kwa muda fulani, hiyo ndio itakuwa ni continuous outcome, kwa sababu pale kuna kitu tunakiita median, kuna mean. Unaweza kukuta wamekuandikia siku, labda siku ngapi, siku ngapi, unakuta labda wamekuandikia siku 5, mwingine anakuandikia siku 6. Kwenye mean na median tutakuja kuangalia hapo mbele. Wanakuta wamekuandikia, wamekupa range nzuri ambazo zimetoka kwenye hizo articles, kwenye hizo articles. Kwa hiyo hizo ni aina mbili za outcomes ambazo unatakiwa ujue. Yes, no. Yani katika surgery fulani tulifanya kitu kilitokea kikutokea. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu tunakiita dichotomous outcome. Nitakuja kuonyesha mfano mzuri ili uweze kuelewa kwenye dichotomous na continuous. Umeona? Na nirudi pia hapa kwenye continuous, mnaweza mkaona hapo chini imeelezea vizuri kwamba kuna mean and standard deviation. Umeona? Na hapo mnaona wajaandika kitu tunakiita median, na tutakuja kuona kwamba mfano mtu anayetumia software ya Review Manager aweze kufanya analysis yake ya meta analysis yenyewe inamlazimu awe ana dichotomous outcomes na continuous outcome, but kwenye continuous outcome inamwomba nini? Itamwomba mean and deviation, mean and standard deviation. Kwa hiyo kama kuna article yako umeipata huko, hili ni jambo la muhimu sana. Kuna article umeipata huko na ina matokeo mazuri, outcome ni nzuri, but wameziweka outcome zako kwa upande wa mean, median, sorry, median and interquartile range au median and range. Unafanyaje? Kuna njia pia tutakuja kujifunza ya kuweza kuziconvert hizo data zako zirudi kwenye mean and standard deviation ili uweze kuendelea na analysis yako. Kwa usije ukakata tamaa ukasema nimepata study nyingi zina median peke yake, nafanyaje? Kuna njia inakusaidia kuweza kuzirudisha kwenye mean and standard deviation ili kuweza kuendelea na analysis yako, but utahitaji kuweza kuelezea kwenye article yako unayoiandika au review yako unayoiandika. Transparency is very crucial. It's very important. Lazima useme kwamba analysis niliyoifanya Study fulani zilikuwa hazina mean and standard deviation, zilikuwa zina median. Kwa hiyo ukatumia njia fulani ambazo unatakiwa pia uzicite kwamba nilitumia njia fulani kuweza kuconvert kutoka median kwenda kwenye mean. Alafu ukishatoka hapo unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo hiyo naomba pia mnote kwamba sio kila result tutakutana nazo ni mean and median, ni mean and standard deviation as required kwenye software. Kuna nyingine ni median, lazima ujue kufanya conversion. Hii nimeshaelezea kwamba variability inayotokea kwenye studies ndio tunaita heterogeneity, na inaonyeshwa kwa hiyo alama hiyo the I, alafu kuna kisquare kwa juu hapo. Umeona? Nimeiandaa hii makusudi kwa sababu unapoingia kwenye kusoma results za kwenye article fulani yoyote utakayoipata, utakuta wanakuandikia maneno, utakuta wanakuandikia hizi symbols. Kwa hiyo ni vyema ukazijua, ni vyema ukazijua vizuri ili usije uka miss. Okay, tuendelee na okay, katika software yako ya Revman au unaweza kusema Review Manager, unapokuwa umeweka data zako, na nipenda kutoa angalizo kidogo ni kwamba kuna mtu anaweza, nimefika hapa mtu akaniuliza mbona anaelezea kwamba tunaingia kwenye Review Manager au kwenye starter software tunaweka hivi vitu, mbona aoneshi? Nataka tuweze kuelewa knowledge. Nataka tuweze kuelewa knowledge, na hapa tukishaelewana knowledge vizuri, siku tukiandaa semina nyingine ya kuweza kuelezea jinsi gani ya kutumia Review Manager, sina haja kurudia haya, ninaenda moja kwa moja na mifano kwamba tutakuwa tuna data zetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kushauri mtu anayetaka kufanya Review Manager tusikimbie sana, tuweze kupata idea na maana ya maneno ambayo unakutana nayo kwenye hizo article unazozisoma, kwa sababu lazima ufanye review, lazima uende kufanya literature review uweze kupata data zako, uweze kupata study zako ambazo utakuja kuziinclude kwenye analysis zako, either ni qualitative au quantitative. Kuna maneno unatakiwa uwe unayajua, na haya maneno yanakusaidia kuja kuelewa na wewe kuja kuandika article yako. Umeona? Kwa hiyo sasa unapokuwa umeingia kwenye Review Manager software na ni for free. Mtu kama yupo katika stage ya kuandika systematic review meta analysis ni for free, anaweza kaipata. Una download tu for free kutoka kwenye Cochrane website. Ni for free sana. Kwa hiyo sasa nije kuelezea unapokuja kutaka matokeo yako, unataka matokeo yako kwa sababu ukishaweka data zako kwenye Review Manager lazima utoe lazima uset ile program ili iweze kutoa matokeo yako, na yale matokeo na niwakumbushe kila kitu nilichokiset lazima ukiandika kwenye article kwamba nilitumia njia fulani katika kutoa majibu. Kwa hiyo kwenye software ya Review Manager kuna fixed effect ambayo unakuta wamekuandikia FE, nitawaelezea, afu kuna nyingine random effect mode RE. Umeona? Nipenda kutoa ushauri. Hizi zote ni assumptions, ni assumptions. Na ya kwanza inasema assume one common effect shared by all studies. Variation are due to chances. Umeona kwamba hiyo una assume studies zako zinaweza zikawa labda hazina variation kubwa, hazina variation kubwa, ndio maana unaweka fixed effect. But napenda kushauri tutumie random effect kwa sababu kuna baadhi ya studies nyingi ambazo unaweza kuwa umeziinvolve zina vary, yani zina vary sana, yani outcome zake zina vary. Kwa hiyo ninashauri na ambavyo study nyingi nimezisoma wametumia random effect. Hii inakulinda kuweza kuepuka zile study ambazo effect ina vary across all studies. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni point ambazo nazigusia za muhimu. Okay.
Huu ni mchoro ambao ni aina ya mchoro ambao unaonekana mara nyingi kwenye nini? Kwenye matokeo ya meta analysis. Utakutana na kimchoro hichi. Sitakielezea zaidi kwa sababu sidhani kama utatakiwa kuona huu mchoro uanze kudefine. Hapana, matokeo ya huu mchoro yanakuwa yameandikwa chini, nitaonesha mfano hapo baadaye. Kwa hiyo ni vyema ukapata hii elimu ukaweza kujua kwamba this is individual study, this is the line of no effect. The diamond effect inaonyesha pull, kwamba study uliyoifanya ina pull wapi, labda kushoto au kulia, na wamekuandikia hapa chini kwamba ikipull upande huu ina favor treatment, kama ulikuwa na test treatment. Ikienda upande huu ina favor control. Why? Ninaelezea hapo. Katika data ambazo tunaziingiza katika review manager ili tuweze kufanya meta analysis, lazima ziwe zina pande mbili. Je, pande mbili ni zipi? Kwa wale watu wa afya mtakuwa mnaelewa. Tukiwa na group la watu ambao tunataka kujua tunataka kujua effect ya dawa, kuna kitu tunakiita case and control. Au kuna lile group ambao tunaita kwamba hawa ni case ambao ni wagonjwa, alafu kuna control ambao ni watu ambao hawaumwi, alafu tunataka kuona kwa muda fulani matokeo yamekuwaje katika wagonjwa na wale ambao watakuwa ni wazima. Lakini sasa katika upande wa, na hii haifanani kote, nitoe angalizo. Hii inaweza kaja pia katika njia ya treatment. Mfano, mtu anaweza kaja, tunaweza tukafanya hii tunaita random control trial hizi RCTA hizi zote tunazifanya ili tuweze kuona, mfano tumechukua wagonjwa 50, ona hao wagonjwa 50 wanahitaji kufanyiwa procedure moja inayofanana, lakini hao wagonjwa 25 kuwafanyia procedure kwa njia hii, labda tumewachoma dawa fulani ndio tukafanya procedure, alafu wagonjwa 25 hatukuwachoma hiyo dawa, lakini tukafanya the same procedure. Umeona? Kwa hiyo kama tulikuwa tunataka kuona effect ya hii dawa, hawa watakaa kwenye kundi la treatment. Alafu wale ambao pia walikuwa ni wagonjwa lakini hatukuwachoma dawa na tukawafanyia procedure watakaa kwenye kundi la control. Why? Kwa sababu hatujawafanyia intervention ya hiyo dawa, ila wote wameenda kwenye same procedure. Kwa hiyo unapoingia katika kusoma article yako, jaribu kuangalia kama kuna kama nitatoa mfano, kama wame collect data katika makundi mawili kabisa, watakuta wanakuandikia kabisa hii ni kesi, hii ni control, wanakuandikia vizuri, au hili ni group ambalo lilipokea drug, hii ni group ambalo alikupokea drug, wanakuandikia vizuri kabisa. Kwa hiyo unajua kabisa, aha, tayari hapa nimeshapata study ambayo inaenda kuingia kwenye meta analysis kwa sababu tayari ina nini, ina dichotomous outcomes, yani ina outcomes ambazo ni mbili, ina outcomes ambazo ni mbili. Tutakuja kujifunza zaidi. Kwa hiyo kama nilivyoelezea, kuna kitu tunakiita bias. Lazima tujue jinsi gani ya kuondoa bias, na lazima uweze kuelezea kwamba umetumia njia gani za kuondoa bias, na uzuri baadhi ya journal wanakuandikia kabisa njia gani utumie kufanya bias, lakini pia kama watu kuandikia.
Dokta, samahani kidogo,
Nashukuru.
natengeneza linki nyingine hapa naiweka hapo kwenye chati, kwa hiyo wote tutajiunga hapo, alafu then ukishajiunga tu wewe tuendelee na darasa.
Nashukuru sana, nashukuru.
Sawa, okay.
Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunafanya hii process lazima tuweze kuonyesha tumefanya njia gani ya kuweza kutambulisha kwamba aidha kulikuwa kuna bias na vitu kama hivyo, ili hiyo iweze kuonyesha transparency ya kwamba study ulizozifanya majibu yametoka, na majibu yaliyotoka yanakuwa yana nguvu zaidi kwa sababu unakuwa umeonyesha Unakuwa umeonyesha transparency. Kwa hiyo kuna njia ya kufanya ya kuondoa bias, na njia mojawapo nilisema kuna systematic searching, screen na vitu kama hivyo. Huko mbele tunakuja kuangalia jinsi gani ya kufanya hizi information kuweza kuzi-include. Umeona? Sio lazima kila systematic review iwe na grade. Tunaita grade approach. Sio lazima, sio lazima. But kama umesubmit wamekwambia uweze kuinclude grade approach, that is you have to know how to do it. Kwa hiyo hichi kitu nimekiweka, sio lazima ukifanye, ile nimekiweka as additional, kiwe katika utaratibu wako wa kuweza kujua kwamba ninaweza nisikiweke, ila wakiniomba nijue nakitoa wapi au nijue kipo, nijue kipo. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo kwenye upande wa grade hauwezi ukafikia ukafanya grade peke yake mpaka huo umefanya njia nyingine ambazo zitakuja kuelezewa hapa mbele. Umeona, zitakuja kuelezea tu, sasa hapa naomba hizi njia zinazokuja kuelezewa tutaendelea kwenye linki inayokuja. Nashukuru.